Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi asluhu aliha ya alahu ta'allaha ilahun fazida fihi al litafkhimi wa ta'dhimi fasara al ilahu thumma hudhifat alhamza biyadami ihtiyajiha fasara allahu thumma udghimatu llamu fi llami fasara Allahu. Massalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulikuwa tunamsikiliza Alhabibi Dunia, mwamba wa miambani huyu, fundi mitambo aliyekamilika. Akikufungia vyombo Dunia, basi ujue vyombo vimefungwa na mtu makini sana. Shida yake waya moja tu pale ya kufunga. Nadhani ubinadamu tu umempitia. Nikamwambia Bakozi, kwani huyu ana vyeti? Katika mji huu wa Mbeya. Lengo ni kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, na sisi kuhusiana katika yale maisha tunayokwenda kukutana nayo. Nataka niwaambie wanadamu Waislamu, wasiokuwa Waislamu, maisha ya duniani sio maisha ya kulinga na wala sio maisha ya kujimwambafai kwa chochote ulichokuwa nacho. Isifike mahala ukajiona una uwezo wa kula asubuhi na mchana na jioni, yule ambaye Mungu amemkadiria riziki ukamwambia mvivu tena hafanyi kazi. Wala isifike mahala wewe una uwezo wa kubadilisha nguo asubuhi, mchana, jioni, au ukabadilisha mboga ukatuona sisi tunaoshindia kanzu wiki nzima kwamba sisi hatuna maana. Ukiamua na kuitazama dunia utaona kabisa kwamba sisi ni wasafiri kwenye dunia hii. Sote tuliohudhuria na kukaa hapa, tunapoamua kuanza kutafakari namna ya ndugu zetu walivyokuwa wametangulia kwenda akhera, basi hakuna yoyote katika sisi asiyefikwa na huo msiba. Kuna watu mmepoteza baba, kuna watu mmepoteza mama, kuna watu mmepoteza babu, kuna watu mmepoteza bibi, kuna watu mmepoteza kaka, kuna watu mmepoteza dada, kuna watu mmepoteza waume, kuna wanaume wamepoteza wake zao. Sasa tukishatambua kwamba sisi ni wasafiri katika dunia, tunahitajika tufanye maandalizi ya kwenda kuishi vizuri huko tunapokwenda. Hatupo katika dunia kwa sababu ya kukaa milele. Tupo katika dunia kufanya kile ambacho Mungu anataka kwa muda wa miaka maalumu. Ikishatimia hiyo miaka maalumu, anakuja malaika mtoa roho, anachukua roho yako, uwe waziri, uwe raisi, uwe mkuu wa mkoa, uwe na hela, usiwe na hela, pangu pakavutia mchuzi. Mwanamme yule akifika hajali chochote, ananyofua roho yako, unakwenda kaburi. Kuna pepo tunapokwenda huko na kuna moto. Kuna pepo na moto, lakini vyote vinatafutwa kwenye maisha ya dunia haya. Ukifeli kutafuta pepo katika maisha haya, umefeli kutafuta maisha mazuri huko unapokwenda. Baada ya kufa katika dunia, hakuna mahala pengine popote unaweza kutafuta pepo. Kwa maana yake hakuna best loser baada ya kufa.
Wala hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Sasa hivi Chemuhoro kuna mtindo umeingia, kifo chochote kikitokea kinaonekana uzembe, chochote kile. Sio sisi tu mashehe, hata wahuni hawaamini kama kuna kifo cha makusudi. Wao wanaamini kifo ni bahati mbaya, umefanya uzembe we mwenyewe ndo umekufa. Sasa mimi nakupasheni leo mpashike, vifo vyote vya makusudi, hakuna kifo cha bahati mbaya. Leo hata ukiwa unapita barabarani, mtu anachezea simu yake pale, anakaribia stendi, alafu msela akapola ile simu, kwa bahati mbaya manzuri akawa anakimbilia kule stendi kule, watu huyo huyo kamata piga Wakamkamata kule wakampiga mpaka kafa. Wale wahuni wenzio wakikaa maskani wanajadili kile kifo, yule bwana kifo kakitafuta mwenyewe, unapola alafu unakimbilia stendi. Kwa nini watu wasikuungie? Pola, kimbilia polini polini huku, atakuona nani huku? Sometime kumbe vifo tunavitafuta wenyewe, wanaambizana hivyo. Mwingine akiletewa habari ya msiba, mzee Abdalla kafa nini? Sukari. Yule bwana sukari imemhangaisha kweli kweli, sukari. Kaingaika South Africa, Marekani, Uingereza, kamaliza mpaka Swiha, lakini sukari imemuondoa. Mtu anajileta yeye. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya, soda, juisi aka, alafu kila asubuhi nafanya mazoezi. Kwa nini? Anajitoa kwenye tatizo lilomfanya mwenzie afe, yeye anajitoa. Bwana Salum kafa nini? Boda boda kaingia vibaya na dereva wake, basi semi lilipotokea likawatandika yeye na dereva wake. Anakwambia kwenye maisha yako ushawahi kuona mimi napanda boda boda? Wewe unavyonijua mimi nishawahi kupanda boda boda? Mimi sipandi kwa sababu wale sio madereva, ndio maana tunakufa. Anasahau Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, innaka mayitu wa innahum mayitun. Muhammad, wewe maiti na umma wako maiti vile vile. Watoto wa chuoni imekuja al-i'tibaru ma sayakun, kama mshafika fika kidogo. Wewe Muhammad maiti na umma wako maiti vile vile. Kwa nini Mungu anatembea anaambiwa maiti, na kwa nini sisi tunatembea tunaambiwa maiti? Mungu anataja tukio letu la mwisho ambalo lazima tukukutane nalo. Kwa hiyo Mungu hapindi pindi, anataja neno la mwisho utalokwenda kukutana nalo. Kwa mfano, umechukua unga chini ukaeka moto, alafu kuna sufuria ukatia maji ukaanza kukoroga hivi. Mtu akikuuliza unapika nini, unamwambiaje? Ugali. Kwani ule ndo ugali Shemolo? Kwa nini unataja ugali? Unajua mwisho wa hapa ni ugali. Kwa hiyo mimi sitaki tena ulikuwa uji, baadaye utakuwa hivi. Unataja ile moja kwa moja ni ugali. Au umeenda polini na msumeno wako unakata mjiti nywi. Mtu akikuuliza unakata nini, unamwambia mbao. Ile ndo mbao ile. Lakini unataja tukio la hili linalokwenda ni mbao, na we unataja mbao moja kwa moja. Na ndio maana Mungu akamwambia Muhammad, innaka mayitu wa innahum mayitun, sisi wewe Muhammad ni maiti na hao umma wako maiti vile vile. Ndio maana kila siku tunakwenda kaburini. Mtume akasema ish ma shita innaka mayitu, ishi utakavyoishi we utakufa tu. Ua watu utakavyoua na we utakufa tu. Piga watu utakavyopiga na wewe utakufa tu. Fanyia watu dhulma utakaowafanyia na wewe utakufa tu. Utakufa tu, hakuna chengine, hakuna budi, lazima tufe.
Hakuna atakaishi milele. Tutakwenda katika mwana wa ndani sasa. Sasa tujue tunaishi katika dunia, lakini tujue yale tunayoyafanya tutakwenda kukutana nayo, na sisi tutaondoka kwenye maisha ya duniani, tutakwenda kulipwa kwa kile ambacho tumekifanya katika maisha haya. Ukifanya vizuri duniani utakwenda kulipwa vizuri. Na ndio maana Mtume akamalizia kwa hadithi anasema, inna dunya ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ndiyo shamba la kuelekea akhira. Wewe unawaza kulima mchele tu na viazi, waza kulima napo duniani kama shamba la kuelekea akhira. Sote hapa tunalima, sote tunalima hapa, na mavuno yetu yatakuja baada ya kufa. Wakati unatolewa roho ndo utaona mavuno yako. Mabwana, ukiondoka urudi duniani, wallahi haurudi duniani. Yaani ukimwona mtu kaondoka harudi tena duniani ng'o. Usiwe kama wale watu wa dini nyingine wanasema eti ukifa Tanzania unaenda unazaliwa India, lakini hujijui kama ulikuwa Tanzania hapa. Yaani wao hawaamini habari ya kufa, nakwambia unaweza ukafa hapa lakini ukazaliwa Marekani. Hiyo baba hakuna. Ukifa ndo umekwenda kaburini, hakuna nafasi nyingine tena zaidi ya ile ambayo wewe ulioifanya katika maisha yako ya dunia. Leo ukienda katika hiyo misiba, unajua sisi wakati tuko watoto watoto, kwanza misiba tulikuwa tunaogopa, au uongo bakosi? Yaani ukiona jeneza linapita lile, baruti yake unayotoka vibaya mno ndani. Sasa hivi watoto hawaogopi kabisa. Unashuhudia watoto mnazika, naye anafunua kabisa ile shuka, anatazama kabisa, hana wasiwasi. Watoto waliopinda, hawa watoto wa kipindi cha Kikwete, Magufuli mpaka Mama Samia, hawa wamepinda kwa sababu wao wamekuja kuiona dunia ishakuwa utandawazi mkubwa. Si michezo yetu ilikuwa mdundiko na mchiliko. Mimi nimeishi Malapa pale, mchezo wangu ndio ulikuwa mdundiko na mchiliko. Mchiliko wanaojua shea? Mchiliko unaitwa mnanda. Ndio kipindiko utoto, ndo hakuna hii michezo ya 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 ya, hakuna. Nikifikiria dunia ndio tulikuwa inaimbwa namna hiyo. Kwa mchiliko unapigwa, ndio sisi tuko watoto, yani ndio ngoma zilizokuwepo kipindiko, sio mdundiko. Sasa hivi imekuja si Bongo Flava sijui nini, hata kieleweki wanachoimba. Ya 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 1 2 3 naruka kama chatu, 4 5 6 mvua za masika, 7 8 9 washikaji wanatisha, 10 naongeza najua mtageza. Ndo nini sasa? Ha? Ndo nini sasa? Alafu mtu anaimba anashika hapa ya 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 ya, ndo nini sasa? Yaani mpaka unajiuliza hii mitaila au haina akili? Mtoto wa kiume kapiga eleni, mtoto wa kiume kala eleni huku, mtoto wa kiume kala suruali mpaka hapa, mtoto wa kiume haeleweki. Ukiona huyu mwanamume au vipi? Alafu mnaenda mnaingia katika ukumbi, mnaingia wote mnatoa na hela. Afu ambia DJ lete vitu. Nyumba shetani mwandazimu kaingiaje? Hawaja kutukaneni hapa? Yaani wewe unajua hili jumba la shetani na uandazimu wako umeingiaje? Afu mnaambiwa machizi twende kulia, mnaenda machizi twende kushoto, mnaenda machizi piga kelele, machizi oe oe. Mtaani ukiitwa chizi unarusha ngumi. Sasa hivi ndio imeingia singeli, sijawahi kuelewa hata siku moja singeli. Juzi nimeona bibi mmoja naye eti anaimba singeli. Mimi singeli sijawahi kuelewa.
Kinachoimbwa eti ndio kuna memsikia waziri anasema eti ile ndio nembo ya taifa Singeli. Haujasikia Bagosi? Yaani miziki yote eti wamechagua Singeli ndio nembo ya taifa. Yaani taifa la Tanzania linajulikana kwa sababu ya wimbo wa Singeli. Yaani tumeuchagua wimbo wa taifa Singeli. Nilimsikia mmoja vijana, mwangalie huyo mwimba Singeli, kama we msela ingia kati unye, kama we msela ingia kati unye. Jitu limetoka kule, uni linavua nguo linakuja linakunya katikati. Dunia imefika mahala pabaya. Ingia YouTube andika nataka Singeli kama we msela ingia kati unye. Wallahi inakuja. Jiuliza, hawa kweli akili zao nzuri. Hasi hatukuwa na maisha hayo. Hakuna. Si miaka ile hakuna maisha hayo. Mimi nakwambia ilikuwa mdundiko na mchiriku tu basi. Ndio nyimbo zilizokuwepo. Sisi kipindi kile unaweza ukatembea hivi mtoto umepita barabarani hivi umemkuta mzee wa watu kakaa vibaya, wanavaa msuli afu vile vitu vinaonekana. Unachofanya unaenda kumtafuta mzee Musa mbali. Mzee Musa kamnusuru yule bwana kakaa vibaya, anakuja pale anamnusuru. Watu wa sasa hivi mnaweza? Soboto. Umepita mkuta mzee watu kakaa vibaya, ndo mtu anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Ukifanya masela na wakusanya wenzio anacheza kulambakishe baba pale katikati pale kabisa. Sijui kama michezo hiyo ipo kulambakishe baba sasa. Ilikuwa raha kabisa. Tena raha. Kwanza maisha yakuwa hivi, yani kila tunavyokwenda baraka, maisha yalikuwa mazuri tena tena ulikuwa unachapwa na mtu yoyote. Mtu kwa kuona barabarani umefanya jambo baya, umetukana, unakula fimbo, anakukamata anapeleka mpaka kwa mama yako. Huyu nimemkuta anatukana, mama yako anachukua fimbo naye anakutandika. Sasa hivi ipo sobotu. Uchape mtoto wa mtu. Si tulikuwa tunachapwa na yoyote yule, unachapwa na yoyote. Kuna kipindi nilikwenda msibani Chalambe kule, kuna msela alikuwa anaenda bichi kafa, ile gari shemuolo chola, mtu kachola kachola, yule msela kaenda hivi dirishani hajarudi. Ah, msiba ulijaa wauni huo. Kafa, yani hajarudi ndani ya gari. Kadon. Ah, msiba ulikuwa mtihani huo. Yaani ule msiba tunaenda kuzika, makaburi yako hapa, yule jamaa kwao kama pale walijaa wahuni watupu. Unazika shehe, kofia yako imeshika hivi mkononi, unajua saa yote naondoka. Tunatoka pale kwenda msibani, wauni wakasema mwana kafa kiheshima na atazikwa kiheshima, mwana kafa kishujaa na atazikwa kishujaa. Sisi tukatuelewi kishujaa ndo anazikwaje? Walipiga magoti wale mabwana, jeneza likalinatembezwa kwenye magoti huko. Na sio la ilaha illallah, ndo ba ndo basi tena, ndo ba ndo basi tena, ndo ba ndo basi tena. Wanaenda kuzika kwa staili hiyo. Sio la ilaha illallah, ndo ba ndo basi tena, ndo ba ndo basi tena, wanampeleka kaburini kwa staili hiyo. Sema sasa sio. Ah, ile siku mimi sisahau. Naingia kaburini mule sasa mvua imenyesha. Mimi ndo nimeingia kaburini. Kila nikiweka reli ile sasa nikachelewa kama dakika 7 vinahangaika na reli. Mbona mtu kaja kufungua sanda? Oya, kuna mtu anasumbua. Yaani kuna mtu anasumbua. Yaani mbona unachelewa? Kuna nini shida? Kama kuna mtu anasumbua, amshughulikie. Nani anasumbua tunyime haki yetu. Ah, tukamaliza bwana, tukafukia pale. Baada ya kufukia tukasoma talakini desturi zetu wenyewe. Tunataka tumalizie dua, muuni kasimama. Anasema mwana kaza, wako wawili tu. Ah, sijaelewa. Mwana kaza, wako wawili.
Mimi ndo nasheni kwa abiria, ndio maana tukaziwe sisi au vipi? Nikamuuliza kijana mmoja, bwana huyu anaposema mwana kaza wako wawili anakusudia nini? Ambia shehe, huyu anamwambia mwenzie aliyezikwa au malaika wa adhabu wako wawili hawakazie. Unaweza kuwakazia malaika eh? Eti wako wawili hawakazie. Ndio anamwambia mwana kaza wako wawili. Mesubiri siku utolee roho yako, Mungu atakuletea malaika acheke huyo afu mkazie. Dunia imeisha siku. Imekwisha kabisa. Sasa tunakwenda katika mwana wa ndani. Hamna kijana, hamna mtoto, hamna mzee, kila mtu atakwenda. Sisi wahadhiri tunamkumbuka marehemu Sheliko, alikuwepo anaitwa Mzee Liko, mwenyekiti, kafa. Marehemu Imani Petro alikuwa Mkristo, kasilimu, kafa. Yahaya Hosea alokuwa na mazinge yule, Yaya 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 naye kaondoka, sijui atafata nani. Babu Mazinge kakata rufaa, kakata rufaa, hatujui sasa anafata nani. Na nyinyi hapo mjitazame, nani atafata? Mimi unaumwa? Ah, mi kufa naogopa kufa. Ah, uniambii kitu. We cheza na yote. Ndio maana mimi nakwambia likipigwa puto pale mimi unioni. Yaani nyote mniwezi kwa mbio. Mishe naogopa kweli kweli. Kuja nikupeni kisa nimpe muhoro. Kulikuwa na mji mmoja hivi una mfalme, afu mfalme mwanae mmoja tu wa kike. Mfalme kashakuwa mzee. Akawaambia wananchi wake, jamani, mimi nitakufa. Naomba dume moja lije kumuoa mwanangu, nimpe mali, ufalme, awe mkwe wangu. Wewe utakataa? Walitokuwa mabaunsa 100. Mimi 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 mimi. Mfalme akasema, sikilizeni nyinyi, mtu shujaa simtafuti kwa staili hiyo, na bwawa langu lina mamba 400 hapa, ili bwawa hili. Ukiweza kuvuka upande mmoja kutokea upande wa pili bila kuliwa na mamba, wewe ndo utakuwa mfalme, wewe ndo nitakupa mali zangu, na wewe utakuwa mkwe wangu. Watu wakalizunguka lile bwawa. Huyu hataki kumwozesha mwanawe. Mamba 400. Afadhali wangekuwa wanne ungeomba Mungu 400. Wakasikia kuna mtu kadumbukia. Watu wakaanza njaa mbaya. Anakufa jamani huyu. Unajua wale mamba wenyewe wana roho wale. Wakajiuliza huyu kajiamini nini, si tuko 400. Wakaweka kikao cha dharura. Au kavaa mabomu wanataka tukusanya tuwe. Wakati wanajadiliana, mwanaume kaomba Mungu kwenye migongo ya mamba. Mamba wanamaliza kikao, mtu kavuka. Haya, yule mtu kavuka. Kavuka, mfalme huyo. Anaambia yule mtu kavuka, kampe chake. Anakuja ndio anampa mkono, bwana mkubwa, kuanzia leo wewe ndio mfalme wa nchi. Na wewe ndio mkwe wangu, nimekuozesha mwanangu. Na wewe mali zangu zote utachukua wewe. Jamaa akamwambia, sikiliza wewe mfalme, sina shida ya mali, sina shida ya mke, sina shida ya ufalme. Ninachotaka kujua aliyenisukumiza nani? Oi, kumbe kasukumwa. Tulijua tuende mwenyewe. Kumbe wakati wamekaa kuna mtu kamwambia nenda huko. Kwa nini yote anawaza? Anawaza ningekufa ingekuwaje, kabisa vyote anasema aliyenisukumiza ndo mgomvi wangu nani? Wacheza na kufa nini? Baba yako ana miaka 90, ukimwambia baba sanda nimenunua hii hapa ili ukifa tusipate tabu, jioni kikao. Kwani bwana kanaona mimi natangulia? Miaka 90 unaenda wapi kama sio kaburini tena? Cha msingi tufanye ibada. Kifo kipo na tutakwenda moja moja kama tulivyokuja. Hatobaki mtu. Mwaka ijayo mtasikia yule Sheikh Shafi yule kaondoka na yeye.
Mwaka mwingine mtasikia Muhoro hayupo, yani mtasikia mmoja mmoja. Wakati unatuhesabia sisi, jihesabie na wewe. Kitachotuokoa ni kuswali. Kitachookoa nini? Kina mama, kitachokutuokoa ni nini? Ukiwa umekufa uswali motoni, hata itima isaidii. Nyinyi mmezoea jitu aliswali mnalisomea itima. Mimi bwana, babako kafa swali, ukiniita mimi na kusimangia babako. Mi wali na nyama siachi tena, nitakwambia kwa shehe, weka kuku aliyenona. Nikija ya zangu tatu tu, fala swadaka wala swala. Ili jamaa tunalisomea alijawahi kutoa sadaka wala kuswali ili. Walakin kadhaba watawalla, lakini lilikuwa liongo, alipendi dini kweli kweli ili. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha lilikuwa linatembea kwa kujivuna lenyewe, linajiona ili napiga mpunga na babako motoni anakwenda. Itima ili ikufae na wewe ujifae. Itima ili ikufae na wewe ufanyeje? We nyumbani kwako ufagii, kuna mtu atakufagilia? Anza kufagia mwenyewe, tukiona umeshindwa na sisi tunakuja tunakufagilia. Lakini we ufagii, nani atakufagilia? Itima ili ifanye kazi na we lazima kwanza utafute mwenyewe. Kwa mfano wewe umesajili laini yako ya Tigo, Zantel, Halotel, Voda, eh? Lakini mwanamme wewe toka usajili hupigi, hutii vocha, hutumi pesa, hupigiwi, hutumi message, umekaa tu na laini yako. Baada ya miezi mitatu inafanyaje? Baada ya miezi mitatu inafanyaje? Haya, mwezi wa tatu ndo mtu kakukupa, ngoja nikutilie 200,000. Kila akikutilia anaambiwa hiyo namba unayojaribu kutuma pesa imefanyaje? Imefungiwa, mzigo wa uendi. Na wewe Uislamu ndo laini yako. Kwa usajili laini yako ya Uislamu upigi, manake uswali, utumie hela, utoi sadaka. Umekaa na laini yako mpaka unakufa. Si tunasoma hitima hapa, tunachukua juzu, tunasoma hitima, tunamwambia Mungu thawabu mpelekee mtu fulani. Mungu anatuambia hiyo laini mnayojaribu kutuma pesa imefanyaje? Hiyo imefungiwa, mzigo wa uingii. Kwa nini? Haikuwa active laini yako duniani, haikuwa, hukufanya laini yako kuhuisha. Haya maisha ya Islam si chochote haya, mtume si chochote, uongo uongo tu, hamna maana yote. Maisha yapo huko huko, ndo kuna maisha huko. Na mimi nikifika huko, Mwenyezi Mungu tujalie tuingie peponi. Semeni amin, semeni amin, kwa kufanya ibada, sio amin na ibada juu. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa sasa hivi nampa Sheikh Shabani Muhoro.